Machafuko yamezuka leo bungeni kule nchini Uganda, huku mbunge wa Kilak Kaskazini Anthony Akol akizozana na mbunge wa manispaa ya Mityana Francis Zaake. Hii ilikuwa wakati wa kikao cha bunge kujadili mswada wa kitaifa wa marekebisho ya kahawa mwaka 2024. Zaake aliporudi kuchukua kiti chake alimkuta Akol amekikalia na kujaribu kumsukuma. Katika video inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii, Akol alijibu kwa kumpiga Zaake ngumi kadhaa hadi akaanguka chini. Lakini pia hapo asubuhi sasa kulikuwa na msururu mkubwa wa watu bungeni, huko bunge wa kambi ya upinzani wakihamasishana kuzuia kusomwa kwa mara ya tatu kwa mswada wa kahawa kabisa kabla ya kuruhusiwa kuingia. Usambazaji pia ulikuwa karibu na mzunguko wa Nile Avenue, ukumbi wa michezo wa kitaifa na lango kuu la bunge katika nchi hiyo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.